Hey, nikukaribishe katika kipindi chako kizuri kabisa ambacho kinaendelea kila Jumamosi, na hichi kipindi ni cha kujua movie zako zinaendaje, lakini vile vile kujua mambo mengi kabisa ya sanaa yanaendaje. Lakini pia mwaka huu 2024 tuna mtu ambaye atakufahamisha vizuri sanaa yako, ufanyeje sanaa vizuri, uweje katika sanaa, kujua mambo mengi kabisa, japo watu wanaongea kwamba sanaa ni uhuni, sanaa mambo mengi, lakini leo tuna mwalimu wetu mzuri ambaye atakuwa anakujuza mambo mengi kabisa, atachambua movie, lakini pia kwa tamthilia yoyote, kwa kitu chochote ambacho nataka wewe ukijue kutoka kwake, basi atakuwa na wewe. Karibu sana.
Asante sana, shukrani. Asante kwako na asante kwenu pia.
Okay.
Yeah.
Kwanza watazamaji wanakujua vizuri, lakini pia wanatamani kujua uhusika wako kwa sasa hivi, maana mpaka sasa hivi ana miaka 24 katika mambo ya movie.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunaona ni amekuwa, na sio tu kukua, ana elimu kubwa, amepitia mambo mengi, anajua vitu vingi. So leo tutapiga naye story, sio tu story, ataenda kutupa elimu ya sanaa.
Naam.
Okay, karibu.
Asante. Naam. Kwa kifupi, unajua wanasema kwamba unatakiwa uchague unachokipenda, jifunze kwenye unachokipenda. Nasema ni sheria tano tu, naomba kwa kuwa nimepewa darasa naanza na nyie darasa, tunafundishana sasa, sawa eh?
Yes.
Cha kwanza nitatoa kanuni mbili. Kanuni ya kwanza kwenye maisha ni kwamba ina hatua tatu.
Yes.
Moja, unatazama unataka kufia wapi, kwa sababu binadamu wote tunaamini kwamba tutakuja tufe.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza unaangalia unataka kufia wapi, unataka kufa ukiwa nani, kwa sababu ni kitu hakikwepeki, ndio uhalisia. Lakini pili, je, hapo unapotamani kuwa wakati Israeli anakufuata, watu wanafikaje?
Okay. Kwamba anamaanisha ndoto, yes, maono.
Exactly. Yani labda mimi nasema natamani kuwa, tuchukulie mfano kwamba sasa tuko kwenye sanaa.
Yeah.
Mimi kwa sababu ni sanaa iko ndani yangu, natamani siku ambayo Israeli ananichukua, yani siku ya kifo changu, niwe nimetimiza nini kama msanii.
Okay.
Kwa hiyo najiona wapi hapo mwisho? Kwa hiyo kama mimi ukiniuliza ni kwamba mimi najiona nikiwa kwenye ukumbi mkubwa nafanya hiki ambacho nakifanya leo kwenye watu wengi, yani tuna share experience za maisha, kwa sababu sanaa wanakwambia ni harakati za mwanadamu katika kupambana na kukabiliana na mazingira au maisha yake.
Okay.
Chochote ambacho tunakiigiza ni kitu ambacho mtu fulani anakiishi mahali fulani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni jibu la maswali, ni jibu la mitihani, ni jibu la mazingira na maisha kwa ujumla yote yanayotukabili. Ni chombo cha ukombozi wa kifikra wanakuambia ukisoma kwenye fasihi. Kwa hiyo mimi najiona huko, yani kwamba najiona mtu ambaye nimeishi maisha ya jamii yangu, naifahamu jamii yangu, nafahamu watu wa jamii yangu kiasi ambacho tunaweza tukakaa sehemu tukapiga story, tukaelezana, tukawapa majibu. Sababu msanii ndio unatoa majibu ya nini kinaendelea kwenye jamii, ndio maana ukaitwa msanii ni kioo cha jamii.
Yeah.
So hapo ndo tuseme ndo ninapojiona. Sasa kama ndipo ninapojiona wakati nataka nikate roho, kijana wa Mungu mimi nafikaje ili niwe pale natakiwa nifanyeje?
Kabisa.
Kwa kwanza niangalie, okay, hii sanaa ili niweze kuyajua hayo mambo inabidi nifanye nini? Nisome. Cha kwanza ni kusoma, kwa sababu kila kitu kinapatikana kwenye theory alafu ni practice.
Yes.
Uijue sanaa ni nini, umeelewa historia ya sanaa ni ipi. Then ukishajua unakuja kuangalia sanaa imegawanyika katika makundi mangapi, ipi ambayo wewe unaimudu kufikia pale. Then ukishajua inafanywaje, then ukishajua inafanywaje, je, inahusiana vipi na jamii uliyotoka? Then unaigundua. Ukishafanya hivyo, maanake ukishatambua hivyo vitu, step ya tatu ni simple kabisa. Unasimama kwenye hizo ngazi unaenda.
Okay. Mimi natumaini umepata kujua mambo baadhi tu kidogo, na nikwambie endelea kufuatilia hichi kipindi kwa sababu utaijua vizuri sanaa, na kama we ni mzazi ambaye unahisi mwanao anafanya sanaa ukaona ni kosa kabisa, nikwambie tu sio kosa. Na leo nimekuletea mtu ambaye ataenda kukupa vitu vingi, elimu kubwa na mambo mengi. Lakini leo tunatamani kujua haswa kubwa zaidi katika movie yetu ya Chanda.
Naam.
Wewe umecheza, lakini vile vile kuna watu ambao wamefanya vizuri mule na ni ya muda kidogo ya mwaka 2020. Tunatamani leo kujua, tuchambulie kulikuwa kuna nini, ilikuwaje, historia ilikuwaje kama wewe mwandishi.
Okay, kwanza Chanda ni sinema ambayo mi nilifanya, moja ya sinema ambazo Zipo katika project ambazo mimi nafanya za kijamii za kukomboa vijana na jamii ya Kitanzania kimaadili na kimaarifa.
Mm. Mm.
Sababu ndo sasa hivi ndo niko kwenye taasisi yangu, ni mwaka kama namshukuru Mungu toka 2016 nafanya hivyo mpaka leo, na Chanda ni moja ya mazao hayo.
Mm.
Yani kwa maana kuna wasanii ambao waliamini kwenye kipaji changu, waliamini kwenye ndoto zangu, waliamini kwenye ufundishaji wangu. Kwa hiyo sikuweza kuwanyima kwamba ilikuwa ni giving back to the community.
Mm. Yeah.
So wale walionipenda, walionikubali, nikawavuta karibu, nikawapa elimu kidogo, nikatumia gharama na nini kuwafanyia hiyo sinema ili mwisho wa siku kipaji chao kionekane na wao wazidi kukua.
Mm.
So hivyo ndivyo Chanda ambavyo ilikuwa.
Mm.
Kwa hiyo tukizungumzia Chanda hasa kama story, Chanda imegawanyika, ina story tatu tofauti.
Mm. Story ya kwanza.
Exactly. Story ya kwanza ilikuwa inajaribu kuwaelezea vijana na jamii, sababu ni sinema ambayo inaongea na jamii kutokana na matatizo ambayo jamii inakutana nayo, suluhisho zake.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sinema ya Chanda ya kwanza ilikuwa inazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo sanaa ni nini, kama tulichokuwa tunakiongea mwanzo.
Mm.
Kijana wa Kitanzania anapambanaje kufikia ndoto zake, anafeli wapi kama msanii, ni nini anakuwa anakosa nyumbani, watu wanavyoreact unapofanya sanaa ikiwa haina malipo, mwana mtu haoni kesho yako, na ni kwa sababu watu leo tuna kweli tuna wasanii wengi, lakini hakuna msanii ambaye anaweza kusimama akamshawishi mtu ambaye pengine ni profesa au ni yani mtu mwenye aliyesoma nini kusema au mwanangu anaweza akaa.
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Ili atoe pesa zake, yes. Aseme yes, hichi kitu.
Unajua watu leo wanatamani mtoto acheze mpira kwa sababu wanamuona mtu kama Mayele, wanaona watu kama kina Ronaldo, kina nani, yani
Mm. Yes, ana yeah, Na hela yake inaelezeka kabisa.
exactly. Lakini sasa unapomwongelea msanii mkubwa wa Bongo, tuachage unafiki, tuwe tu serious. Ili tu solve tatizo lazima tuwe serious. Ni msanii gani Tanzania hii wa Bongo Movie ambaye mzazi yoyote mwenye akili timamu, mwenye hadhi yake, mwenye heshima yake atatamani mwanaye awe kama?
Yes, na lazima tuongee ukweli. Hakuna.
Ndio maana sanaa haiwezi kwenda mahali. Kwa hiyo kuna majibu hapa ambayo yanatakiwa yapatikane ili mzazi aweze kuelewa kwamba wao wanaofanya sanaa, kwa sababu sanaa sio tatizo.
Mm.
Tatizo ni wanaoifanya, waliotangulia kuitambulisha.
Tatizo ni wao. Yes. Mm. Mm.
Umeelewa?
Wanaifanyaje sanaa yao?
Wamekosea wapi, tatizo liko wapi?
Yes.
Kwa hiyo sinema ya Chanda ya kwanza ilikuwa inatoa hilo jibu kwamba yani kijana anapokutana na changamoto za maisha, anapojaribu kutaka kutimiza ndoto zake kama msanii, ikiwa sanaa imeshaharibika na wazazi wanapojaribu kumuona kwamba afanye kitu sahihi, mpaka anakuja kukutana na mtu sahihi na wanaelekezwa nini cha kufanya mpaka anakubaliwa kufanya.
Mm. Mm.
Sanaa Chanda ya pili ilikuwa inaelezea sasa kwenye maisha ya watu ambao wamekosa fursa. Leo tunakaa tunahukumu watu kutokana na tabia zao na matendo yao, lakini hatujui source.
Mm. Yeah. Mm.
Sababu leo hamna mtu anaweza tu kuwa mbaya tu akaamua tu kufanya kitu cha ajabu.
Yes.
Ina maana kuna source iko nyuma yake.
Mm. Kuna tatizo, yes.
Sasa sisi tumezoea leo tunaishi kwa kumhukumu tu mtu bila kufuatilia source.
Mm.
Kwa hiyo ile Chanda ilikuwa inaeleza kitu kama hicho, Chanda hiyo ya pili, kwa maana kwamba kuna watu wanatokea kwenye maisha magumu ambao watu ambao wanaaminika ni wastaarabu ndio wanaowakatisha tamaa to the point wanakuwa na tabia za ovyo kwa kujikatia tamaa, na jamii ya wastaarabu tunazidi kuona wamekosea kwa makusudi.
Yes, wanaosababisha. Mm.
Kumbe ni wenzetu sisi wachafu wetu sisi wanaovaa ngozi za kondoo ambao huwa wanawaharibu watu, alafu mwisho wa siku wanaonekana wala watu hakuna mtu anayetokea kwa support.
Mm. Waliosababisha, yes. Mm.
Kwa hiyo ni kuikumbusha jamii kwamba leo hii tusimchukie mtu kutokana na matendo.
Mm.
Kama tunataka kusolve, tunasolve kuanzia kujua chanzo.
Okay.
Yes, so hiyo ndio ilikuwa ni Chanda ya pili. Chanda ya tatu ilikuwa ni about kujaribu kuwaelezea vijana wanaoishi katika, kwa sababu sasa hivi imekuja kutokana na maisha yalivyo utandawazi, vijana wengi wanaishi wanawahi kuingia kwenye maisha mapema kabla ya kujiandaa.
Mm. Mm.
Unakuta wengine wanalazimika kuanza kuwa na majukumu, analazimika kuwa na mke, lakini hakujipanga.
Mm.
Kwa unakuta maisha yanamchanganya, yani unakuta anaingia
Kabisa. Okay, mimi nina mambo mengi sana kujua kutoka kwake, na hayo mambo mengi yote yanatokana na wewe mtazamaji wangu wa Top TV, lakini vile vile ni kwa sababu wewe unatamani kuvijua vitu vingi, na niseme tu tutakuwa naye kila Jumamosi hapa, tutapata kujua mambo mengi zaidi yanaendaje. So mimi nikwambie tu usikose, lakini vile vile tutakuwa na mtu ambaye amecheza mule Chanda, tutapiga naye story, ilikuwaje ule uhusika aliovaa kwake ulikuwaje, ugumu gani, vipi ilivyokuwa, changamoto yako katika Chanda ilikuwaje kama ulivyokuwa na direct, kipi ambacho kilikuwa kinakufanya upate shida kidogo?
Well, kutokana na uzoefu wangu, changamoto ambayo kubwa ipo ambayo nitasema tu niweke wazi ni wasanii wenyewe. Wasanii wengi ni changamoto.
Okay. Mm.
Sisemi wasanii wangu wa Chanda, hapana, lakini kwa sababu Chanda ilikuwa imagine unapokuwa msanii mkubwa, wasanii wengi wanakufuata.
Mm. Wengi. Mm.
Kwa wasanii wengi wanapokufuata, sometimes kuna watu unaona wana kitu. Tuseme wasanii tu ni tofautiana. Sasa kuna wale ambao tunaamini kwamba sisi kama sisi tumeshafika.
Mm.
Sasa tuna muda wa kujaribu kuangalia wengine ambao wanapitia changamoto ambazo wewe umepitia na kuweza kuwafikisha pale ambapo Wewe umefika, ili na wenyewe wapate kuona mwanga, wachague ndoto zao na maisha yaende. Lakini kuna wasanii wengine ambao wanaigiza kuwa wamefika ikiwa hawajafika, wanawadanganya wasanii wachanga ili wawatumie ili wao wapate kufika.
Bado hawajafika, yes. Kwamba wamefika, eh.
Kwa sasa msanii mchanga hapa ni lazima utambue kwamba unaenda kwa nani.
Okay. Ah, nimeipenda hiyo.
Na wasanii wachanga wana kawaida moja.
Mm.
Anatuma copy and paste, yani anatuma, utakuja kwenye DM yako utakuta ni blaza kiukweli mimi nakufuatilia miaka mingi na kukubali, natamani kuwa kama wewe, ndoto yangu itimie.
Mm, mm.
Kumbe hiyo message wewe unasoma unafurahi, yani da wewe kweli, amen, sawa, Kumbe wewe unasoma, Gabo anasoma, JB anasoma, yani amechukua ile message kapeleka kwa wasanii wote. Sasa leo hii unatokea wewe unamfikiria, si unanielewa kwamba ndo hekima yako kutokana na kwamba wewe ni mtu ambaye umeona mimi naweza nikamsaidia.
Wote, okay. Mm. Yes.
Kumbe sababu kila unachofanya kuna mitihani yake.
Kuna mtu mwingine naye anaweza ya
Leo hii unamuita wewe, kumbe usiku msanii mkubwa mwingine kashaweka kwamba kesho kutakuwa kuna audition.
aliitwa, alimuita. Mm.
Anakudanganya wewe huko kwa sababu anaona kwamba yule ni zaidi ya wewe.
Mm.
Kumbe anashindwa kujua ni kwamba umemuwazia nini.
Yes.
So kweli hiko ni kitu wasanii unashangaa nakupa excuse, wewe unawekeza nguvu zako, na ndio maana muda mwingine wanasema wasanii wanaringa nini. Sometimes lazima watu wajue hiki kitu.
Yes, kumbe wao ndo wanazingua, yeah.
Lazima wewe ujijue unataka kusimama wapi, simama na mtu mmoja, ukifeli na huyo mtu mmoja nenda sehemu nyingine.
Mm. Yes. Ndo, yes, okay.
Sio kila mtu atakuwazia. Ndio maana leo hii tunajiuliza kwa nini wanasema mbona wasanii ni wale wale, wasanii ni wale, ni kwa sababu tuna wasanii wengi wakubwa ambao hawajafika. Kwa hiyo wao wanatumia wasanii wachanga.
Mm.
Ndio maana wasanii wachanga wengi wamekata tamaa.
Do, yes. Mm.
Kuna watu ambao wamefika kweli, ambao hawajivungi, hawafanyaji, wako tayari kusaidia.
Mm. Mm.
Lakini leo msanii au mtu mwingine anayetaka kukuona wewe star, anataka mpaka upite, umnunie, ummwagie maji, uwe sio, umeelewa? Ndio atasema jamaa staff tena hapo atasema unalinga. Ukijishusha, ana chochote yule.
Ana chochote yule.
Sio, unanielewa?
Ah, yule.
Kwa hiyo akili kichwani kwa wasanii wachanga. Hiko ndio kitu ambacho kimetokea.
Okay.
Nikisema hiyo story nilishakuwa na wasanii wengi na wengine mpaka ndo kama hivyo wasema mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguka.
Mm. Mwingine anafunguka, okay.
Hawa ambao leo hii mtawahoji hao ambao ndio wamekuwa wachezaji walikuwa ndio si wahusika maalum wa sinema.
Mm.
Lakini wahusika maalum wa sinema walifanya walioyafanya, basi haikuwa bahati yao, leo hii imekuwa bahati kwa watu wengine.
Okay. Mm. Okay.
Yeah, so hiko ni kitu lazima watu wajifunze.
Okay, jamani, huo ni ujumbe kwa nyinyi ambao mnaanza sanaa. Simama na mtu mmoja. Mimi nisiwe mtu wa kurudia, kwa sababu nikisema nirudie ni mengi sana ambayo yamesemwa. So mimi nikwambie tu tunaenda tena muda mwingine kabisa kuwaona wale ambao wamecheza, lakini pia kupiga nao story, kuwaona changamoto zao na sasa hivi wanafanya nini. Mimi natumaini tutaonana tena.
Naam, mimi
Haya, tuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini mimi tuna mambo mengi sana ya kuzungumza na sanaa yetu tunataka ibadilike hapa.
naam. Kweli. Amina.
Okay, sawa. Mimi nikwambie karibu kwenye kipindi kingine.
Mmelala? Ni muda mchache, lakini nimetokea kukuzoea sana. Sitamani uondoke. Nina hisia nzito sana na wewe kutoka moyoni mwangu, wala si hukumu maisha ambayo nimekuta nayo mamangu, kwa sababu naamini kabisa kwenye maisha kila kitu kinatokea kwa sababu. Kama utaniruhusu mpenzi wangu, naomba nianze maisha na wewe.
Sikia, hiyo ni business yani. Hatujakupa jumla yani. Sawa eh? Fanya mambo yako, maliza.
Sio swala la kuhadisiwa, yani Zumi namjua. Anachanganya wanaume, mwenye kitambi alikuwa ana kitambi anabeba. Yaani tukisema katika kuhesabu wewe sijui 10,000 na ngapi.
Okay, kama nilivyokuahidi, kuna mtu ambaye tutapiga naye story, tutaongea naye. Nikwambie tu ni huyu hapa mrembo wetu. Mambo salama, wewe ni mzuri.
Poa, habari.
Okay, Watanzania wanatamani wakujue wewe ni nani, jina lako la sanaa, lakini pia jina lako la husika katika movie ya Chanda.
Kwa jina naitwa Zu Cute. Jina nililopewa na wazazi wangu naitwa Zureha Abdalla.
Kwa hiyo unajijua kama wewe ni cute. Serious? Eh? Nani alikupa hilo jina la Zu Cute?
Ni jina tu nililojipendelea mwenyewe kulitumia.
Kuna watu ambao walikusupport labda kulipata hilo jina.
Mwanzo watu walikuwa wananiita Zu Baby, Zu Baby, Zu Baby. Hata baadaye nilivyoona nimeshakuwa mtu mzima ikabidi nilibadilishe.
Nikawa najiita Zu Cute.
Aha, lakini pia kama mtu anapendelea kukuita Zubebe, it is okay.
It is okay, naitwa Zubebi ila Zu Cute ndo majina pia nalotumia.
Ehe, Zu Cute. Okay, tunazungumzia movie ya mwaka 2020 ambayo inaitwa Chanda, na wewe ulikuwemo mule, ulikuwa binti mzuri sana. Mama, ulikuwa una zigo lako moja. Ulikuwa hatari hatari. Hebu niambie kwenye ile movie nini ugumu wake?
Katika ile movie kiukweli ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kucheza movie kubwa kama ile na nilipewa nafasi kubwa.
Mm. Mm. Mhm.
Kwanza cha kwanza kabisa nilikuwa like, Mungu wangu, mbona hichi kitu ni kikubwa na mimi the way nilivyo, yani itakuwaje?
Ntaweza. Mm. Mm. Mhm.
Nitaweza kweli? Basi katika kuangalia vile ni unapewa kitu, tunafanya hivi, nasema subirini kwanza, ni subirini kwanza, nawaza nawaza, ila kiukweli nikamuomba Mungu, niliwaza sana, yani nilikuwa napata
Mm. Mhm. Uliwaza sana. Ehe. Na kipi ambacho kilikuwa kinasababisha uwaze sana? Kucheza husika ule au yale matukio ambayo ulikuwa unaona sasa mimi nitaweza, yani kipi, uchezaji au uoga wa yule star mkubwa ambaye ulikuwa unacheza naye kipindi hiko?
yani kwanza ile movie uhusika ule kubeba uhusika, mara kuna main character, mara kuna mambo yale umebakwa, sijui yani upo kitandani na mtu, yani unajua ile Mungu wangu, hivi mtu akiniona ananijua like hivyo, yani natetemeka.
Mm. Main character. Ehe. Ya nini yale? Ehe. Ehe. Mm. Itakuwaje? Mm. Mhm.
Lakini kwa kuwa nilikuwa napenda sanaa na niliomba, sababu mimi ndo nilimfuata DM nikamuomba, mimi ni msanii nataka kufanya kazi.
Mm. Mm. Amesema kuna wasanii ambao walikuwa wanatuma zile message kwa watu wengine, na wewe ni mmoja wapo au ni ulituma tu kwake? Sikuwa tu mkweli.
Mimi sio ni movie ambayo nilicheza, sijawahi kutuma hicho. Ni movie ya kwanza niliocheza, baadaye watu wakawa naona zile kazi, kananiita sehemu tofauti tofauti nafanya.
Aha. Mm. Ulijisikiaje siku ya kwanza ambapo anakuita sasa star, afu umefika pale eh? Ilikuwaje kwaje na wewe tena Zuberi? Ehe, niambie. Aha.
Yani kwanza siku ya kwanza ni ndo nimepigiwa simu nikasema ndo ananiita.
Eh. Ehe.
Kwanza nikasema naendaje?
Mhm.
Najua ile navaa nini? Yani unajua umeitwa.
Navaa nini yani, napigilia kitu gani?
Nikasema yani kwa sababu ni sehemu unajua umeitwa, hujawahi kumuona mtu na hujajua unaenda kukutana na watu wako wangapi.
Mm. Mm. Eh.
Nilikuwa naendaje?
Mhm. Kwanza ukajifikiria kwanza unavaaje?
Navaa nini?
Unatokaje tokaje?
Natokaje? Kwanza nikashusha nguo zote kabatini nikaweka kitandani.
Eh. Kabatini. Ehe. Ehe.
Nimejaribu nguo karibia 7.
Wacha.
Sema hii nikasema nisipanie sana.
Mm.
Ngoja tu nivae simple.
Asije akaona kama nimepanic.
Nimepanic.
Ehe.
Nivae tu simple niende.
Ehe.
Basi nikavaa zangu simple nikaenda nakutana naye.
Mhm.
Kutana naye ndo napiga story. Kuna movie nataka ucheze.
Ehe.
Nicheze nikasema unajua kuna movie maana ukiwa msanii mdogo unapewaga nani zile ndogo ndogo, labda wasgirl umemkaribisha nani, umefanya hivi umefanya hivi.
Mm. Mm. Vile house girl Mm, mm.
Kwa hiyo nikawa nasikiliza labda umeonekana tu, si unajua kuna zile movie umeonekana mara moja umepitishwa, labda kwenye sherehe ile unapiga makofi.
Umepitishwa, tunasema kupitishwa pia. Vile makofi.
Nataka ucheze hii movie. Nikasema haya sawa.
Mm.
Ila sasa script nazoambiwa ninaambiwa wewe ndio utakuwa main character.
Makeup. Mm.
Nasema Mungu wangu, yani pale sasa natetemeka.
Zubebe hapo kachanganyikiwa.
Yani nikawa kama sijasikia, nikauliza tena.
Mwambie.
Nakuaje? Sasa ikabidi tu nimwambie kweli, unajua mimi napenda sanaa ila sijawahi kufanya sehemu yoyote.
Ehe. Eh.
Sasa hii nani unayonipa mbona ni kubwa?
Mm.
Akaniambia mimi nipo, nitakufundisha, utafanya kila kitu kama inaweza inavyokuwa na utaweza, amini.
Nitakufundisha. Mm. Mm. Ehe.
Nikasema sawa, sababu sasa kama Mungu, nikasema yeye Mungu ni kama amenipa nafasi sasa ya kuweza kufanya kitu hivyo.
Mm. Mm.
Basi ndio tukaanza kazi, namshukuru Mungu kanisimamia vizuri hadi kazi ikaisha.
Okay, katika Chanda kitu gani ambacho unakipenda sana sana, yani hii movie nikiangalia kuna sehemu napapenda?
Yaani kuna sehemu ile nilikuwa nagombana na baba mwenye nyumba, alafu unatakiwa ni shout ni chambane, alafu mambo za kuchambana sasa ile kidogo ile sio mzuri.
Ehe. Eh, ehe. Eh.
Alafu natakiwa nichambane na yule baba, alafu baba na mdomo.
Ehe. Ehe.
Alafu yule baba mwenyewe hajapoa.
Ehe.
Sasa ndio natakiwa mimi na yeye tuchambane.
Ehe. Ehe.
Alafu mimi yale mambo sasa kidogo nilikuwa kasha sasa ndio kile kipande nilikuwa na
Huyawezi.
Ehe, ehe, ehe.
Bora nimekukuta yani.
Shikamoo.
Sihitaji shikamoo yako mama. Iko hivi. Mimi sihitaji kuwaona kwenye hii nyumba yangu yani. Kusanyeni vilago na takataka zenu zote yani. Na sio hapa tu, na hata kule ambako mnafanyia biashara zenu yani. Sihitaji kuona kitu chochote yani. Nyinyi si wajanja na jeuri mama. Sasa sihitaji kuwaona. Nawapa masaa kadhaa. Muwe mmeshahama hapa yani. Hapa na kule ambako mnafanyia biashara zenu yani. Sijui kama umenielewa yani. Sina story.
Baba, nisikilize. Dada anaumwa, yuko hospitali. Yaani hapa tuna matatizo.
Matatizo?
Ndiyo baba.
Sasa matatizo yenu ninyi na mimi yanahusiana nini yani? Unajua shida ni nini? Ninyi si ndio mnajifanya wajanja kwenye huu mtaa, alafu wewe mimi nimeshakwambia kwamba huu mtaa watu wanakuwinda yani. Lazima uangalie watu wa kuwa nao karibu yani. Ukitoka huko mtaani panyarodi tayari wameshaandaliwa yani. Wanataka wakushughulikie, wakupe huduma maalum yani. Lakini bado hutaki kuelewa yani. Wewe si jeuri?
Hapana baba, usitufanyie hivyo. Tusamehe.
Mimi siwezi kukusamehe mjinga kama wewe na dada yako. Naondoka. Sihitaji kodi, sihitaji kitu chochote yani.
Baba.
Kwa unakiangaliaga unacheka.
Nacheka yani na miss yule baba jamani.
Okay, tumzungumzie Tiger. Kwako ni mtu wa design gani? Kwa sababu moja, tukitoa uhusika wewe wa kuchukua kucheza kwenye Chanda, lakini pia wewe hapo kabla ya kumfuata DM uliona kitu gani kwake?
Yaani kiukweli mimi wakati namfuata DM na
Kwa nini ulimfuata ni DM namaanisha? Uliona nini kwake? Kwa nini ukumfuata Gabo, kuna Lei, kuna Johari, kwa nini yeye?
mimi yani before pale nilikuwa nafuatilia tamthilia ile ya Uhuru. Alikuwa anacheza Uhuru. Nilikuwa naifuatilia sana. Kwa hiyo nilipenda tu the way anavyoigiza, yani uhalisia wake anavyocheza, kwa sababu ile alicheza kama watu wawili tofauti.
Mapasha, mapacha.
Kwa hiyo nikahisi kuna kitu ndani yake. Kwa sababu kwa mtu kucheza husika zile nani mbili ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nikasema huyu ni mtu ambaye anaweza akanisimamia mimi. Kwa sababu ile Uhuru ilikuwa ni nani kubwa sana. Tamthilia kubwa ni alicheza nini. Kwa hiyo ile mimi tamthilia ili inspire nikamfuata. Kwa hiyo nikaona huyo mtu nikimfuata anaweza kawa mwongozo mzuri kwangu. Kwa hiyo nikawa nafuatilia zile Instagram zake, vitu anavyoposti, anavyoshauri jamii. Yaani ni vitu ambavyo viliniingia kiukweli. Nikasema ngoja nijaribu na Mungu ataniongoza, kwa sababu ni mtu ambaye nahisi yuko sahihi. Kwa sababu kwa mimi jinsi nilivyo na kwa mwili wangu, yani muonekano. Nikisema unajua wasanii wengi unaweza kumfuata mtu mwingine akaleta mambo ya mapenzi, najua ile. Sasa nilikuwa ngoja nimfuate huyu, ni mwongozo mzuri, na kweli Mungu akasikiliza maombi yangu. Hakunijibu siku ile ile. Ilichukua kama wiki akanijibu. Kwa hiyo alivyonipa ile nafasi kiukweli namshukuru, ni mtu mzuri na ni mtu anajua.
Kuna watu ambao tayari ulishawafuata wakaleta mapenzi.
Yani sio hapo tu, hata sehemu za kazi unajua unaenda kuomba kazi. Kwa mimi nishagaenda kuomba sehemu kazi, mtu anakuambia okay, kazi umepata, ila nitakupigia simu.
Lakini kupiga njoo nyumbani.
Baadaye unapigiwa simu, njoo hoteli room number fulani. Sasa hoteli nimeomba kazi, huko hoteli inahusiana na nini?
Hoteli nenda kufanya nini?
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yani vinakatisha moyo.
Okay. Okay. Chanda, ulivyomaliza sasa movie hiyo ya Chanda, ulifanya movie gani nyingine?
Nilivyomaliza movie ya Chanda, niliitwa kuna movie ya nyingine ilikuwa inaitwaje ile? Aliniita nani? Kuna director anaitwa Mburu aliniita. Nikashoot movie ile, nilishoot kama doctor. Nilipewa kipande tu kidogo, nikashoot kama doctor. Ahadi. Nilipewa nikashoot kama doctor basi.
Okay, sawa. Sasa hebu tuje kwa sasa hivi 2024 umekutana na Tiger tena kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Kwa hujawahi kukutana naye hapa katikati tena?
Tunapiga story kwa sababu mimi kidogo na mishe zangu nafanya kazi, nimeajiriwa, kwa hiyo tunaonana labda WhatsApp, Instagram, post hivyo.
Kwa sasa hivi hujamshawishi tena kuweke kwenye movie nyingine? Maana sasa hivi naona yuko
Hiyo lazima, sinajua tena, hiyo lazima na dadi. Hamna kitu kingine. Kwa hiyo mwenyewe kasema kuna kitu kingine anataka kukifanya. Tumeongea ya soon kuna kitu kingine tutafanya.
Okay, mahusiano yako ya wazazi wako na walivyoona Chanda pale ulikuwa unabakwa, uko kitandani na wewe unasema ulikuwa unahofia, ilikuwaje?
Yaani mimi
Walivyoona sasa wale ambao ulikuwa unahofia, maana umesema kuna watu ulikuwa unahofia, labda mama, jamii, hivyo walivyoona, wakasemaje?
unajua sasa kwa mfano mimi kwetu ni mkoani Kahama huko Shinyanga.
Ehe, walivyoona sasa.
Kwa hiyo baada ya kuona kwanza ile movie, mama yangu alioneshwa na mtu, mwanao hivi na hivi, akaoneshwa. Anahisi Tiger aliposti zile clip za kwenye YouTube I think. Kwa hiyo kuna mtu akaenda kumuonesha mamangu, kwa sababu babangu kidogo alishatangulia mbele za haki.
Pole.
Na upande wa babangu mimi ndo Wapemba hatari wameshika dini balaa. Lakini kwa upande wa mama yangu alivyoona ile movie akaangalia akaangalia, kanipigia simu nikamuelezea, akawa ameelewa.
Neno la kwanza kwa mama yako alivyoona ile movie alisemaje? Neno la kwanza.
Aliniambia, Zuu nimekuona.
Ehe, ehe,
Aliniambia, Zuu nimekuona kwenye movie. Kaambia, hey mama, si unajua tena wanao katika kutafuta maisha.
ehe.
Nimekuona lakini jitunze nini, yani mzazi anakushauri.
Akaanza yes.
Nikamwambia ina shida mama, wewe niamini tu hivyo. Lakini nilivyokuwa nawaza mwanzo akiona na nini, nilikuwa nawaza tofauti, lakini toka alivyoona yeye alinishauri na akajua, kwa sababu siku hizi wazazi wanaelimishwa, wanaangalia kwenye ma TV, wanaambiwa kuhusu sanaa hivyo.
Okay. Eh, tofauti, lakini kumbe yeye akakushauri. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa kama mshauri tena kwangu, ananishauri.
Wengine baby.
DM zilikuwa nyingi kwa sababu Tiger anakutaga, akiposti anakutag, kwa sababu mimi natumia Instagram zoo_cute tz.
Ehe, ehe,
Kwa hiyo anakutag, unakutumia message, unatumiwa message hadi watu wa nje, sijui nini.
ehe, ehe.
Lakini message nyingi sana ni watu ambao wanakutaka kimahusiano. Sasa lazima kidogo changamoto, lazima kidogo uwe na akili.
Okay. Na ndo hiyo ndo changamoto.
Sio kila mtu unaweza nini. Wengine unafanya nao kazi hivi.
Sasa hivi una mpango wa kufanya kazi na nani ambaye unahisi sasa hivi ushamaliza na Tiger, unajua kuna mtu anaweka target zake. Wewe target yako sasa hivi nani tena uibuke naye?
Yaani mimi yani na hamu na kufanya kazi na Lamata.
Wacha.
Yaani ndio kitu ambacho natamani.
Unatamani.
Kuna siku aliandaa audition ila niliogopa kwenda. Yaani mimi ni
Tena tayari ushafanya kazi kubwa hiyo ya Chanda.
kuna mtu aliposti nikaogopa kwenda.
Ulikuwa unaogopa nini tena? Eh. Eh.
Sasa unajua mimi niko hivi like nikienda sehemu nisipochaguliwa, yani moyo unajua ile unauma, au nikimtumia mtu namuomba hela kwenye simu, yani simu naweka ili nione message.
Unauma. Eh.
Kwa hiyo ni uoga, yani nakuaga ni muoga.
Okay.
Kwa hiyo yani na hamu sana kufanya kazi na Lamata.
Lakini ni uoga ambao unakukwamisha.
Lakini ni uoga, naona
Sasa hebu fanya sasa mwaka huu 2024 usiwe sasa muoga.
yani tabia.
Yani unabidi sasa hivi ubadilike, usiwe muoga. Si umeelewa? Akiandaa kama hivyo audition unaenda ili na wewe upate hicho ndani ya moyo wako unachokitamani.
Kweli.
Okay, Chanda, tuzungumzie sasa Chanda kwa upande wako wewe. Imekusaidia nini? Imekusupport kitu gani?
Yani Chanda, kwa sababu ile movie nilikuwa nafanya ni movie ambayo inagusa sana maisha, yani imezunguka maisha watu wanavyofanyiwa.
Na kweli yani wewe je, kuna tukio lolote katika Chanda ambalo ushawahi kutokea ni kweli unasema yes, hili lilinigusa hata mimi?
Mimi sijawahi kupotokewa na hilo tukio, ila na rafiki yangu alishagawahi kufuata hilo tukio.
Okay, kwa kama ulicheza
Ni kama nilicheza, yani kuna sehemu nyingine unacheza hadi unapata hisia.
Baba mwenye nyumba hajawahi kusumbua kodi kama vile bwana.
Sijawahi.
Yaani unajua kuna hivyo vitu. Wewe sasa unajitegemea au umeolewa?
Kwanza najitegemea sasa.
Baba mwenye nyumba hajawahi kuzingua zingua na hivyo baby cute.
Mimi baba mwenye nyumba yangu na miaka 3 sijawahi kumuona machoni. Na tuma tu hela, ni mtu ambaye nimekaa kwenye ile nyumba ni miaka 3.
Aha, Nikajua kuna vile vinini, maana unajua baba mwenye nyumba inajua na hivyo ulivyokuwa cute.
Changamoto za wenye nyumba kweli zipo, lakini kwa mimi nimekaa ile nyumba miaka 3 sasa. Yaani hata macho tunamtumia tu kwenye account hela au nini, nawasiliana naye tu hivyo. Sijawahi kumuona.
Okay, azungumza sasa katika jamii Chanda, wewe ulivyoipokea na unawaambia nini Watanzania katika upande wa Chanda?
Kiukweli hizi changamoto movie niliyocheza, hivi vitu vipo katika jamii, ni vitu ambavyo vipo sana. Na katika Chanda mimi nilivyocheza, kila mwanaume na jinsi anavyokuchukulia. Najua kuna watu wanafanya hivi vitu, watu wanafanya malaya, sio kila mtu anapenda, ni matatizo, anaona ajikimu, ana watoto, ana mzazi anamtegemea, anahitaji kula, yani mtu anafanya vitu pasipo kupenda. Yani ni basi kuna mtu anaweza akakuchukulia akakuelewa, anakuelewa kweli huyu, na kuna mtu mwingine anaweza kufanyia ushenzi, anajua hivyo. Kuna watu wengi wana huruma, wana upendo.
Kama uliopata alikuwa na huruma na upendo.
Wana upendo, wana huruma.
Mtu unakuwa unahitaji kitu, baadaye mtu akusaidia na kutumia.
Mm. Ushawahi kwenda labda kwa watu ambao wanafanya kazi kama hiyo ambao wewe umecheza ukazungumza nao, kwa sababu umetoa elimu kubwa. Ushawahi labda kwenda kukutana na mtu mmoja, wawili, watatu, ukamshauri bwana, kwa nini unafanya kazi hivi na hivi? Ushaitokea?
Hapana, sijawahi, ila mazingira yangu nayofanyia kazi, kwa sababu nafanya kazi Masaki, naona wale wasichana wanasimama barabarani nini, unaangalia tu, kwa sababu huwezi, ili umshauri mtu lazima uwe naye karibu.
Mm. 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 Uwe naye karibu, yes.
Sasa mimi napita zangu naenda kazini narudi, ili umshauri, unaanzaje kumshauri mtu?
Okay.
Mwisho wa siku unaweza
Basi sawa, tutoa mawasiliano yako, mitandao ya kijamii unatumia nani, ili watu waendelee kukutafuta. Wanaotaka mapenzi waambie kabisa jamani. Wanaotaka mapenzi unawakasha tu, unawakaushia mtu ambaye anakuhitaji kwa kazi. Kuna wengine ambao watakuhitaji.
Kweli.
Yes, unaweza ukataja mawasiliano yako ambao wanahitaji watu wa
Mimi Instagram yangu natumia zoo_cute_tz.
Mm.
Ila namba yangu ya simu mara nyingi natumiaga namba ya WhatsApp, sababu ndio namba ambayo inapatikana sana WhatsApp.
Mm.
Normal calls mara nyingi ni kwa kazini. Namba yangu ya simu ni Airtel 0782 32 44 33.
Okay, mimi niseme tu hongera na karibu tena Top TV.
Okay, asante.
Okay, tulikuwa na vitu vingi sana ambavyo umeviona leo, lakini pia umejifunza mambo mengi zaidi. Ulikuwa na mimi Lady Mwansasu, niseme tu kwa heri, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye.